Hii watu maji ya shingo wapo juu pointi hii ambayo ukigongeka tu hapo goli moja tu, moja tu changuruwe chali na kombe hiyo umeliacha. Wewe uone kuna shida hapo?
Shida itakuwepo.
Lazima iwepo hapo. Mnyama kacheza fainali akitupokonya tena na kombe hili, kuna swaga hapo? Una swaga? Hamna hapo.
Bwana, wenzenu wanawaambia nyinyi msimu huu mnaweza mkatoka kapa. Yaani anaona katika makombe yote mmekosa. Wanaamini na hili mnaweza mkakosa tena leo.
Kwa sababu wanasema tu wanaamini bado hawajamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo jibu lake linapatikana saa 12. Simuona, yani mtu anaamini lakini bado haijafika. Kwa hiyo huyu wala usimweke sana kwenye maanani. Tusubirie leo jioni. Kishafika jioni ndo watajua wao kwamba ni wako sehemu gani. Kwa sababu wao pia wakisema hivyo wanakosea, kwa sababu hivyo vikombe vyao ambavyo wao wanasema watavipata vyote bado hawajacheza. NBC wanaweza akapokonywa leo jioni. Hiyo mechi ya fainali ya CRDB wamefika fainali bado hawajapata. Kuna Singida kule. Hiyo hata kama nyewe ni ndugu, undugu unakaa pembeni, nielewe hicho kitu. Yaani wote si ndugu, tumekutana sasa, tumekutana wenyewe bado unaniambia nalitaka niachie mimi? Ah, wewe.
Njoo huku, wewe njoo huku.
Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hata Singida mwenyewe sasa hivi analiwaza hilo kombe la CRDB, wasitegemee kwamba wanaenda kuchukua wakaondoka nalo.
Kwa hiyo anaweza akapigikana.
Yote vikombe wakakosa wakaishia ngao na Toyota Cup ambayo hata hatuijui si kombe gani. Wewe kombe la shiriki timu nne. Kombe gani sasa? Hiyo kombe au ni bonanza?
Sawa bwana. Wewe ukiangalia pale katika chama la Yanga, we nani kidogo anakutia hofu?
Anti hofu. Yaani naogopa kwenda kucheza.
Yes, unaogopa yani unasema leo huyu nikikutana naye balaa litakuwepo.
Nikuulize wewe, kwa sababu unajua ubora wa timu wa kikosi unaenda kwa takwimu. Kwenye takwimu zilizopo sasa hivi Simba ndio imebeba hizo takwimu. Kwa sababu gani? Kwenye wachezaji wale wazuri ambao wao unasema labda ndio wataweza akafanya mambo mazuri zaidi, Simba wanao wengi. Unaye Jean Charles Ahoua. Jamani, huyu jamaa acheze mpira mwingi, magoli tu anafunga. Ana goli 16 anaongoza. Hiyo moja. Tuna mchezaji hatari wa kwanza huyo kabisa. Kila mechi ana uwezo wa kupa goli huyo. La pili, kwenye kikosi hicho hicho tuna wafungaji wawili wana magoli 13, 12 plus huko. Tunao kwenye kikosi hicho. Sasa unawezaje kuniambia kuna mtu namuogopa Yanga? Namuogopa nani sasa hapo? Labda uniambie nani ambaye ananizidi mimi kwa takwimu hapo.
Bwana, ukiwasikiliza wana Yanga kote huko nilipopita pita, wao wanaamini katika mchezo wa leo Pacome ndo ataenda kuonyesha balaa kubwa sana na Clatous Chota Chama.
Sawa, kwanza mimi nasema tu kwamba ni kama wanatukosea heshima. Kwa sababu mimi huwaga sipendi kuongelea ule unafiki. Chama mimi ni mchezaji wangu pendwa sana. Kwanza Chama ametufanyia makubwa mno Simba kuliko hata huko Yanga. Hata msimu huu wenyewe wanaosema hao Yanga, Chama amewafanyia nini? Waulize wenyewe wataanza kusema alifunga sio mechi gani ile, hawaelewi. Kwa hiyo ni kutupoteza maboya tu, lakini Chama ni wa Simba Sports Club. Chama Simba Sports Club ataiota miaka yake yote pamoja na familia yake. Amepata kila kitu kupita Simba Sports Club. Amecheza robo finali, amechukua vikombe mara 4 mfululizo, amepata pesa, ameishi vizuri. Leo hii Yanga wewe unajitamba ni sasa na Mkude, labda niwakumbushe wamsahau. Mkude anajitamba nini na Yanga leo? Yaani Yanga akitoka akisema najitamba Mkude, huyo anadanganya. Ukweli anaujua. Kwa hiyo huyo Chama tumwache, lakini unasema wewe mwingine nani huyo? Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri. Lakini Pacome tunao pale kama watatu wanne hivi kwenye kikosi chetu.
Ndani ya Simba.
Simba Sports Club.
Kama yeye.
Wewe una Elie Mpanzu ambaye leo hii anakuja wakala kutoka nje, atabeba Pacome, atabeba Elie Mpanzu. 23 years, mtu anakaribia 30, unachukua nani? Sera ya Ulaya hiyo blaza. Hata Madrid hawasajili mchezaji under, yani ukiwa na miaka 30 wewe tayari mpira pale una Madrid. Ni bonus tu bwana, utakaa au utaondoka useme mwenyewe kwa sababu umeshatufanyia makubwa. Luka Modric anauliza utakaa au atakustaafu? Sio kwa heshima blaza. Na yuko pale sio kwa sababu ya kuwavusha uwanjani. Yuko pale kwa ajili ya kutoa ushauri kwa wale waliokuwepo, kwa sababu unasajili vijana huko. Kwa hiyo akikaa na Luka akina Vinicius na mdogo wangu, acha pressure, mpira unahitaji usiwe na hasira, anacheza mpira. Ndio kazi yake. Sasa wewe kuja kutuambia eti una Pacome ya miaka 30 huko, uje utuambie tuna Elie Mpanzu, una Jean Charles ya huo, una Kibu Denis 24, una sijui una Lada Kijuma, mama yangu. Lada Kijuma cha Sambi. Unajua yule Pacome yule na Lada Kijuma cha Sambi akija wakala kutoka nje Ulaya kule, unajua anabeba nani?
Machaguzi sasa ya wakala.
Sio swala la chaguzi, mpira ni uhalisia, kwa sababu wanacheza pale uwanjani. Na umri wako umeandika mwenyewe wakati unasajiliwa pale, hujalazimishwa wewe. Tunaingia kwenye simu kaka, una miaka 30.
Uliandika mwenyewe utaipunguza? Ladack Juma Chasambi ya miaka 20. Wale kule wanataka impact ambayo baadaye wanaweza wakamtumia Ladack Juma Chasambi wakamuuza wakapata pesa. Mpira ni biashara. Ndio kumchukua mtu wa miaka 30. Kuna mtu leo atakuja kutoka Ulaya amsajili ngoma Ulaya, amsajili ngoma hapa. Aende afanye nini? Kashamaliza. Kwa hiyo unapokuja kwenye kikosi ambacho kina thamani kwa sasa hivi ni Simba Sports Club. Ina wachezaji ambao average ya umri wao ni miaka 24. Unapata kila Simba Sports Club, mama yangu.
Simba mnyama huyo.
Yaani leo umeona huu kimya na hali ya hewa hii? Anapasuka mtu leo. Leo anapasuka mtu. Tunamaliza yale makelele yao yote.
Wanapasuka ngapi?
Hawa watu watani nikwambie kitu kimoja. Watu jua na matatizo. Mwanzo walikuwa wanapiga makelele miezi miwili, wanasema Simba anabebwa, anatumia waamuzi wanambeba, si ndio hoja yao kubwa hiyo jamani? Simba anabebwa, si ndio? TFF akasema kweli watu wana hoja, tutoe mwamuzi kutoka Misri. Katua mwamuzi alikamwe jana anasemaje? Sisi kama klabu tutapeleka barua ili tujue huyu mwamuzi wamefanya fanyaje mpaka wakampata, watupe maelezo. Sasa jiulize wewe ndugu mwandishi, Yanga wanataka mpira achezeshe nani? Wa ndani hawataki, wa nje wanahoji. Wanataka mpira achezeshe nani? Ndio maana nakwambia wanacheza mind game. Yanga wao ndio wanafaidika na waamuzi kupitia chupuli chupuli, halafu wanapiga makelele. Unajua ile, wewe ndio oiba alafu ndio unaanza kumfukuza mwizi. Ndio wanachokifanya Yanga. Wanajisingizia. Kwa sababu kama umelalamika miezi mitatu waamuzi wanaipenda Simba. Leo mwamuzi katoka Misri, waamuzi wote wametoka Misri, unaandika barua unahoji. Wewe ni black au ni white?
Hawajulikani.
Hawajulikani. Kwa hiyo watu ndio wao ndio virusi. Na hao ndio wale walioharibu mechi ya tarehe 8 ile. Ndio wao wao sasa, maana hawajulikani wao ni white au black. Simamia moja ili tujue wewe msimamo wako ni upi. Kama unasimamia waamuzi, tumeleta waamuzi kutoka nje, unatakiwa kutoa credit. Mimi nitegemea credit kwa Yanga kwamba tunashukuru sana bodi ya ligi walichokifanya. Wamefanya jambo jema, tulikuwa tuna shida ya mwamuzi, leo bingwa anaenda kuamuliwa kwa haki, mwamuzi katoka nje. Leo wao ndio wanaanza kuhoji tena. Hawataki tena jamani. Achezeshe Nabii Isa au achezeshe nani? Alikamwe.
Bwana, kwanza yote kwa yote, ukiwasikiliza mashabiki wa Simba, kuna wengine tunacheza, wengine timu isiende. Wewe upo upande gani?
Ni pale pale tunakuja kwamba hata bungeni sio wote wanaokubali hiyo kanuni au sheria iliyojadiliwa. Lazima kuna asilimia ndogo watakuwa wanapinga. Kwa hiyo wale wengi ndio wanapewa. Kwa hiyo wanasimba wengi leo wanakuja kuangalia mechi. Kwa hatuwezi tukamjadili mtu mmoja au watatu ambao wanakataa. Hata nyumbani kwako na wanao kuna wengine wanapinga sheria zako, wengine wanakubali. Hao ni watoto wako tu ambao umewazaa. Kwa hiyo watakuwepo tu upande wote. Hata Yanga waliogoma tarehe 15, kuna Yanga wengine tuko nao wanasema hii sio sawa. Sio, umeelewa? Ila msimamo pekee tunaouchukua kama mashabiki ni ule ambao wanausema kama klabu. Yanga amebeba msimamo wa klabu wa kugoma, na Simba tunasimamia kwenye klabu kwa sababu ndio timu inayotuwakilisha watu 11 pale, kuna watu milioni 60 tuko nyuma yao. Kwa hiyo kila mtu akisema aje aeleze la kwake hatutamaliza. Ila kama viongozi wamekaa wakasema twendeni kwenye mechi, sisi tunakuja kushangilia hapa. Kama wao wameona kuna shida shida fulani ambazo wakituambia tutazielewa. Mfano kwa mimi binafsi kama binadamu nasema leo Simba yangu isipotokea sitalala mimi leo. Yaani sitalala, nimechoka kuifikiria Yanga kwenye kichwa changu na mambo mengi ya msingi. Nataka ili swali liishe leo hapa, ili wakitoka hapa shapigika mbili, kombe limeondoka pale, tuwaache hawa mabwana na swala lao la kupigania mpira. Wakiwa tayari washakosa kombe.
Unaona kidedea kitatoka hapa hadi Msimbazi.
Mwanangu, yani hiyo vibe ya leo, maana leo kuna mechi mbili ujue. Kuna dabi alafu kuna kombe uwanjani. Hiyo sio mechi moja blaza. Kuna mechi mbili leo mwana, ndio maana mwana Simba sasa amenyamaza. Kwa sababu ili swala la leo sio dabi. Dabi tunayoijua sisi, mmeshapiga dabi. Kuna mechi 3, 4, 5, 6 ambazo unaweza ukafidia hizo pointi hata kama ulifungwa. Umeshanielewa? Lakini leo ukipigika tu umesha.
Maisha.
Hiyo ni dabi hiyo. Hiyo sio dabi hiyo. Hiyo ni CAF Champions League. Hiyo ni CAF Confederation Cup, ndio mechi ya leo. Kwanza sisi kama Simba tuhesabii kama ni dabi. Hiyo dabi haipo, dabi ilishaahirishwa tarehe 8.
Kwa nini sasa?
Ile ni finali ya CAF Champions League. Blaza, kuwa serious na mashindano makubwa. Kombe limewekwa pale, kombe limevaa scarf kama hivi inaning'inia. Unakuwa hapo serious, unachekesha tu mtaani. Kuwa serious. Simba yuko serious, ananyatia ili kombe kimya kimya. Kama ambavyo Simba unavyojua wewe, akiwinda nyani kule au sijui nguruwe, hapigi kelele.
Hata Simba akiruka hapa akienda kutua kule hapigi kelele kama ambavyo unarusha jiwe linatua kule ti. Simba anaruka akitua anatua na unyayo. Yaani kuna kucha zinatoka huko. Alafu ndio Simba wa leo. Na ndio maana jamaa wamepagawa sasa. Wao walisema wanacheza lakini wanauliza, "Wewe utakuja wewe? Wewe utakuja wewe? Utakuja nini? Nisipokuja unapata pointi 3, mimi nakatwa 15, napiga mayowe ya nini?"
Kwa hiyo watulie tu.
Watulie, ili goma ni baridi kabisa. Wasubiri hapa. Simba hata akija bado dakika 5 atacheza mechi. Bado dakika 5 atakuja hapa. Au mwingine waache kwa sababu wao walishafanya sana. Uwanja huu wanapitia huko nyuma huko. Wakati uwanja rasmi ni huu. Leo unaniuliza mimi sijaja kwenye press.
Mbona tarehe 15 mlikuwa hamna shamra shamra kama hivi?
Sasa tarehe 15.
Yaani mbona tarehe 15 mlikuwa mna shamra shamra, sasa hivi mmetulia tulia.
Ah, wewe hiyo hayo ni mawazo yako. Unavyosema shamla shamla za leo wakati unaniona hapa leo mimi niko moto hivi, unataka mpaka nifanyeje? Nipae?
Alafu tukiangalia tukihesabu si Yanga hapa ni wa
15. Ahmed Ally ameposti posti ngapi?
Amepoa yani.
Sasa si mpango kazi, kwani mimi nachongea hapa ni nini? Mpango kazi wa klabu unaweza.